Utukufu ya mwili tu aliyosaidiwa na Kristo. Lakini Samsoni usiku, jamaa likainuka ili Bwana, nikaenda kwenye mlango, nilipotikisa nikakuta mlango umefungwa.
Ndio. Ndio.
Akasema ya jamaa wako nje, ngoja nionyeshe advertise. Jamaa ili Bwana, nikaenda kwenye lile geti, nikakamata sawasawa, nikakamata mwiba, nikakamata na huku.
Ndio.
Jamaa likasema kwa jina la Baba na jina la Mwana na yeye Roho mimi mwenyewe kama nanyanyua.
Ndio. Amen. Amen.
Jamaa likaondoka sawasawa, milango ikanyanyuliwa, geti likanyanyuka, alafu likapita nayo.
Amen.
Wale wadui wanaangalia, wakasema we iterekita huyu mtu eh? Akaweka na nini na mkuki chini, ili jamani winchi. Na ukiangalia enzi hizo mageti yalikuwa sio ya kitoto, sio, lakini jamaa akabeba.
Ya kitoto.
Mimi sijaelewa lile geti kwa dogo kubwa, jamaa likabeba likaondoka. Wanaliangalia wakasema, kiongozi, hapa hakuna wa kusogea, hata mshale ya mkini hauwezi kupenya, hata mkuki wangu tu mwenyewe kwa hili jamaa utoboi, hili jamaa wacheni liende.
Ndio.
Nikaenda mpaka mlimani, nikakaa mlimani. Tafsiri yake, tunapomwomba Bwana tunamfuata Bwana aliye juu, tunakimbia na mizigo yetu, tunakimbia na sasa zetu, tunamwona aliye juu kwenye mlima Sayuni. Hata asubuhi ya leo ninapobeba kasa yako, ninapobeba utasa wako, ninapobeba kutokuzaa, ninapobeba mafarakano, namuendea Yesu aliye hai. Alitondeka ameshaenda huko. Haleluya. Hata wewe leo uko nguvu ya ajabu ndani yako, unaenda kuinuliwa leo. Piga Yesu makofi. Wewe leo nikasema tulia, ninaye Bwana, nimehakikisha huu mtambo sio kawaida.
Ndio. Ndio.
Jamaa nikabeba, nikaanza kutembea usiku wa manane. Jamaa wako nyuma nyuma, wanasema nakutaniana bila mshale mgongoni, anasema wewe, huyu jamaa akigeuka, ndugu yangu unakufa.
Ndio.
Mshale wangu sipeleki, ngoja tumuone kwanza.
Ndio.
Jamaa kakaa mlimani, akasema Jehova, kama uishivyo leo na mimi kama mtumishi wako, hakuna adui atakayesimama mbele yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Majanga yatakoma leo, mateso yatakoma leo, maumivu yatakoma leo kwa jina la Yesu. Watazuia, lakini tutapenya. Watafunga milango, itafungua kwa jina la Yesu. Watapiga magonjwa, tutakimbia kwa jina la Yesu.
Ndio.
Hata vidonda vinakauka, hata kasa itakauka kwa jina la Yesu. Yupo Mungu aliye hai. Samsoni wa leo ni wewe, lazima uone visiki vyote, milango itafunguliwa kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Haleluya! Ninaye Yesu jemedari wangu.
Wakateremka naye mpaka Gaza, mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba.
Wakateremka naye mpaka Gaza. Jamaa walipofika kule wakajua jamaa sio Mungu.
Ndio.
Ili jamaa tuliliona siku ile limebeba lile geti, ili jamaa lina nguvu sio ya kawaida, hizi tani sio.
Ndio. Ndio.
Wanasema kiongozi, acha bwana, tutakupambanisha na Samsoni.
Ndio.
Leo Samsoni kakamatika, tuondoe macho kwanza. Wakapeleka shimoni.
Ndio.
Hata leo wewe uko shimoni, magonjwa yamekupeleka shimoni, shida zimekupeleka shimoni, wamekufunga na mikatale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mikatale yenyewe ni magonjwa, mikatale yenyewe ni masikini, mikatale yenyewe ni kukosa kazi.
Ndio. Ndio.
Sikiliza nikwambie, huko chini Mungu yupo, hawezi kukupeleka huko, utainuliwa tu siku ya leo.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Mikatale yao lazima itaondolewa.
Amen.
Yesu Kristo.
Amen.
Wakamfunga na mikatale kule wapi?
Ndio.
Shimoni. Kulala bila kazi unaumwa ni shimoni, unakaribia mauti, unateremka kwenye mauti, umefungwa na mikatale, magonjwa yameshakufunga.
Ndio. Ndio. Kabisa. Kabisa. Ndio.
Nasema hivi, Mungu amewaacha tu kwa muda, anasema nyinyi mpelekeni huo mtambo, mimi najua nitalitukuza jina langu kupitia huo ugonjwa, nitaliinua.
Ndio. Amen. Amen.
Jina lako kupitia mikatale hiyo utaliinua jina lako.
Amen. Ndio. Amen.
Oh, hata wakina Paulo na Sila wakiwa na mikatale yao, wakiwa mle gerezani, kama walimuona Bwana na gereza likaachia, likawatema, likasema, ondoka, hapa sio kwako, wewe sio Paulo, unamuona Bwana.
Ndio. Amen. Amen.
Biblia inasema wakati wanaimba, Mungu hakukubali kukaa tu, aliteremka pale na gereza likaachia, wengine wakaona utukufu wa Bwana.
Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Hata siku ya leo vifungo vitaachia, magonjwa yataachia, watoto wataachiliwa, wataachiliwa.
Amen. Hakika. Amen. Amen.
Haleluya! Piga Yesu makofi. Nyumbani, nyumbani.
Mwa Bwana. Mwa Bwana.
Hebu piga kigelegele. We, wakateremka naye wapi?
Mpaka Gaza.
Tumekamata huyu jamaa, tunashuka naye wapi?
Gaza.
Mpaka Gaza. Wakashuka kwenye eneo lao, wakajua labda Mungu ni wa mipaka.
Ndio.
Nasema Mungu hana mipaka, hata kwa mpagani anaingia, hata kwa mchawi anaingia.
Ndio.
Amuulize Simoni yule aliyoacha na uchawi wake.
Ndio. Amen.
Hata siku ya leo ama zao ama zako na uchawi wao wataumia leo.
Ama zao. Ndio. Ndio. Amen.
Pigwe.
Wapigwa kwa jina la Yesu.
Wapigwe hao.
Mm.
Wape.
Delila utakoma leo.
Amina.
Delila umekoma leo. Wewe ndio unakutuma ndo agent. Uje uloge nyumbani kwako, Delila umekoma leo.
Eh.
Imekula kwako leo.
Ndio.
Utakufa
Amen.
Eh.
na agent zako wote na pesa uliopokea ili uloge sawa sawa.
Eh. Eh.
Ndio.
Anasema loga tena, akamateni, amtoe macho.
Eh. Eh. Ndio.
Ni kweli kwenye mwili wameharibu, ni kweli wamekuumiza sana, lakini ndani kwenye nafsi hawajafika.
Eh. Ndio. Eh.
Hapo ndipo utainuliwa.
Amen.
Oh, Samsoni walitoboa macho, hawakujua macho ya ndani bado, bali hajawahi kufikiwa na mtu yoyote, yale alikuwa yanaona sawa sawa.
Eh. Amen. Amen. Amen.
Wakati wewe unajichezea, mzee ameweka na kiti chake, anasema Samsoni, tulia, wewe anza kusaga ngano, acha watu wale wakishiba sawa sawa watakufa na ngano yao.
Ndio. Eh. Ndio. Eh. Amen.
Hata siku ya leo najua wanasema anajisumbua tu hata kule kanisani.
Eh. Eh. Ndio. Eh.
Wewe nasema wataungua kwa jina la Yesu.
Amen.
We, huu ni moto
Ulao.
ni moto, hatufunge gereza maradufu.
Ulao.
Mm.
Hii ngoma inapita.
Amen.
Mlango wa kwanza, mlango wa pili, wa tatu, wa nne wenyewe ukasema mzee wa siku, mzee wa siku, ukashuhudia wenyewe, ukasema pita baba, na Petro piteni tu.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Eh. Ndio. Ndio. Eh.
Oh, Petro alikapita Bwana, wamelifunga na minyororo.
Amen. Amen.
Haya majambazi wakabaki na minyororo na makutani yao na mikuki yao, wanajua Petro yuko hapa, wanajua wamekuweza, wanajua watakuua.
Eh. Eh. Ndio. Ndio. Eh.
Kwa jina la Yesu Kristo imebadilika hiyo, kifo kiko kwao, walichokitazamia aibu itawapata kwa jina la Yesu.
Amen. Eh. Amen. Eh. Amen. Amen.
Unakwenda kuinuliwa, maumivu yanakoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Eh. Amen. Naye alikuwa akisaga ngano katika gereza.
Oho, na yeye jamaa walipomuingiza hapo ndani akawa anasaga nini?
Alikuwa akisaga ngano. Eh. Ngano.
Anasaga ngano huku akiwa kipofu na minyororo imembandika pande zote, mgongoni wameweka minyororo, mikononi minyororo, miguuni minyororo, tumboni minyororo, shingoni minyororo, macho hana, anazunguka na litairi tu, anasaga ngano tu, anasaga ngano.
Ndio. Eh. Ndio. Eh. Ndio. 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 Eh. Ndio. Eh. Eh.
Kama ulivyo wewe leo, magonjwa yamekutesa, unazunguka hapo hapo, kitanda ndani, kitanda nje, sebuleni, wala hujai kutoka nje.
Ndio. Amen. Ndio. Eh. Eh.
Nasema kwa jina la Yesu hautasaga ngano leo.
Amen. Eh.
Hayo magonjwa leo kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, weka mkono kwa jina
Eh. Amen. Amen.
Roho ya mateso
Tamka neno.
Kuanzia sasa kwenye kazi zangu, kwenye biashara yangu, ninatoka kwa damu ya Yesu. Roho ya mateso kuanzia sasa ninaitoa kwa damu ya thamani.
Shangilia Yesu.
Kila magonjwa ya jina Yesu.
Wakamweka jamaa ndani, wakafunga minyororo, wakasema Samsoni utakoma, utasaga ngano. Taifa zima na magereza yote jamaa wasagia ngano. Tena wakati huo wamemfungamanisha na ule mti, wanasaga ngano kwa jina la Yesu, wanasaga ngano, wanaweka haoni, wanaweka magumu